Dozen Selection.
Ya radio station na umesikiliza hapa kupitia Empire, au sio bana eh?
Yeah.
Bana, swali langu nisipouliza wananchi watanichenjia.
Mimi mwenyewe ningekukazia.
Mwanzo wanataka kujua sababu za kubadilisha dini, lakini hilo sio swali langu.
Okay. Kwanza kitu kimoja ambacho kinawezekana kilikosewa ni kuhusianisha chapa Ben Pol na dini. Hiyo kitu kinaweza nikasema kilikosewa. Na unajua tofauti ya mtu kama mimi Ben Pol najulikana na mtu wa kawaida. Mtu wa kawaida anaweza kakosea as many times as possible. Anaweza kosea mara nyingi sana, lakini kitendo cha kwamba yeye hayuko kwenye public inakuwa haiwezi onekana. Lakini msanii au public figure ukikosea unakosea kwenye screen. Ukikosea unakosea kwenye mbele ya followers milioni 4, unaelewa? Kwa hiyo mistake hapo ni kuhusianisha Ben Pol na dini. Na unajua msanii kama public figure ni kama naweza kusema ni kama labda ofisi ya rais au ni kama labda chombo cha umma kama TVE, EFM, hawezi kuattach na dini yoyote. Umeshafahamu? Chochote unachoamini, dini yoyote unayoamini, aliyekuona ukiingia kwenye hiyo nyumba ya ibada ndio huyo huyo anatakiwa kuwa amekuona. Lakini publicly haikutakiwa, na wala mimi mwenyewe kusema kweli siko comfortable kuendelea kushindilia Ben Pol na yani ile chapa Ben Pol na kuiattach na dini. Hiyo ni kitu ambacho kilikosewa mbele ya umma. Kwa hiyo whatever happened nyuma ya pazia, yani kwa heshima tu inabidi tu iachwe kama ilivyokuwa.
Good stuff. Sema mimi jamaa aliniuliza hili swali ambalo lazima niliulize Ben, utanisamehe tu. Alisema kwamba kama Ben Pol alifunga ndoa ya Kikristo and then amebadilisha dini, ndoa yake bado ipo?
Sasa tunavyoshinda kuzungumzia dini automatically inatufunga kwenye status ya ndoa. Na mimi kitu kimoja ambacho naweza nikasema ni kwamba yani hiyo I can confidently say kwamba upendo wangu na mwenzangu uko very strong. Yani hiyo kitu naweza sema hata usiku wa manane. Na mengineyo hizo equation nyingine naweza nikasema watu watuachie tu. Umeona? Na hiyo ndo naweza nikasema kwamba ndoa yangu iko very strong na nashukuru Mungu. Mengineyo na hizo mahesabu mengine na namna yalivyokuwa na kila kitu, watu watuachie tu wenyewe hiyo equation. Sijui kama si kama nimeeleweka au sijaeleweka au nimezidi kucomplicate hiyo solve for x.
Mi Ben Pol, mi najaribu kukuelewa, sema kuna wale wanangu ambao wamekaa sasa hivi wanasikiliza huko nje, ndio tunawachanganya hao Ben Pol, unajua.
Au mimi nacheza au mimi nawaambia vitu viwili. Cha kwanza.
Yaani wakisikia hiyo masuala ya ndoa na nini kwamba bado ipo tuachie wenyewe, ndo anazidi kuchanganyikiwa.
Okay. Hapo kunaweza kuwa na scenario 4 au 5. Umeshafahamu? Ndio maana anaweza sema kwamba mimi binafsi sitaweza kuzungumza sana swala la ndoa na dini, lakini kuna equations, kuna possibilities nyingi sana. Ni vile labda watu hawataki kufikiria sana.
Okay.
Moja.
Yeah.
Okay, let's say Ben Pol amebadilisha dini. Sawa, mke wake amemfuata. Hiyo scenario namba 1.
Okay, ya kwanza hiyo.
Scenario ya kwanza.
Yeah.
Aya, let's say Ben Pol amebadilisha dini. Sawa.
Yeah.
Akarudi kwa mkewe.
Yeah.
Scenario number 2, ndoa bado iko very strong.
Ya pili. Yeah.
Let's say Ben Pol amebadilisha dini, mkewe wakaenda serikalini kuhalalisha ndoa kiserikali. Scenario number 3. Kwa kuna scenario nyingi sana za kufanya ndoa iwe bado iko active, ambayo hiyo mimi binafsi ndio maana ile swala la kwamba singependa kuassociate chapa.
Yeah.
Leo hapa tuko hapa kama Ben Pol, singependa yule Ben Pol ajiseme ama atembee kama ambassador au kama ameshika bendera ya dini fulani, kwa sababu kazi yangu na huduma nayotoa haina dini, ni kitu ambacho ni universal, kama benki, kama nini, unajua, kama mfano niliotoa wa ofisi ya rais, hawezi kuilebo kwa dini.
Yeah. True. Kweli.
Kwa hiyo kitendo cha kutozungumza hilo au kutotembea na hilo automatically kunanifanya nisiingie deep sana kwenye ndoa.
Yeah. Hi Ben.